Chombo cha ukaguzi auditing na timu yake ya kisheria ipo kazini, na mlisikia siku ile walijitambulisha pale tukiwa Msimbazi pale, wapo kazini. Mbeya Jiji itakuwa ya mwisho. Tunakagua miradi, watashauri uboreshaji, watashauri nini. Chama cha Mapinduzi kiko makini sana, na ukituangalia sisi wengine hapa ni weledi kweli kweli, mikono yetu hainuki damu yoyote. Kwa hiyo atakaye kula mali ya jumuiya, atakaye kula fedha za chama, atakayetumia vibaya fedha za chama, hamna atakayemtetea. Wote lazima tutumikie chama ambacho ni chama kinachosimamia serikali au kinachoendesha dola. Lazima kianze na weledi kule chini. Na sisi tunamshukuru sana mwenyekiti, ameleta wakaguzi wako mkoa wa Mbeya sasa wanafanya kazi ya ukaguzi. Na mimi nataka niwahakikishie, hakuna atakayepona kama kuna mtu anafuja fedha za chama. Nataka niwahakikishie kabisa, mimi ni mtu rahimu kwenye swala la usimamizi, na ndio maana nilisema kazi hii niliomba mwenyewe, na hii nafasi inanitosha, kiatu kinanitosha vizuri kabisa, hakuna mtu wa kunitilia mashaka. Wako wilaya ya Kyela, wakitoka Kyela wanaenda Mbarali, wakitoka Mbarali wanakuja Mbeya Jiji. Tutakagua kila kitu, kila kitu. Chama cha Mapinduzi ni mfumo. Kwa wamesharipoti, na juzi niliongoza mwenyewe kikao cha kamati ya siasa pale, wameripoti, tumewapa baraka, wameanza ukaguzi. Wako ukaguzi kule, wanakuja kutuletea, watatuletea feedback. Wakituletea feedback, nitakuwa na position nzuri ya kujibu. Ofisi ya kisasa ya mkoa. Na nashukuru mwenyekiti aliunda kamati, inaendelea kufanya uchambuzi. Kamati itakapokamilika, tutawatangazia utaratibu wa kuanza ujenzi wa ofisi yetu ya mkoa. Ila mwenyekiti wa chama mkoa, Daktari Mwakajumulo aliunda kamati, na kamati tayari inafanya uchambuzi. Na mimi nataka niwahakikishie, mna wasiwasi na Mwaselela? Mna wasiwasi na mwenyekiti? Hapa itajengwa ofisi ya kisasa, na lazima muamini itajengwa ofisi ya kisasa. Tupo tu tunafanya michakato, tuna timu nzima humo ndani zinafanya mchakato kuwa imara. Hivi ninavyoongea, Kyela tayari wameshaezeka ofisi yao. Tumeikuta ofisi ya Kyela haijaezekwa kabisa. Saizi wameshaezeka. Lakini Rungwe leo tunaanza ukarabati wa ofisi Rungwe. Leo. Tunataka kuona sura za ofisi zetu zinafanya vizuri. Mbeya DC tayari tumeanza. Kwa hiyo tunataka ndani ya muda mfupi ofisi ziwe na mvuto wa hali ya juu, zifanane na chama kinachoongoza dola. Sawa jamani?
Hii ndiyo Patrick Mission High School, mabingwa wa masomo ya sayansi, matokeo ya kidato cha 4 mwaka 2022. Pia mabingwa wa masomo ya biashara na masomo ya lugha na sanaa kimkoa na kitaifa, kidato cha 6 miaka 4 mtawalia.
Shule imeshika nafasi ya 6 mkoa wa Dar es Salaam mwaka 2022. Imefaulisha kwa daraja la kwanza na la pili tu.
Pia imetoa wanafunzi watatu wa daraja la kwanza nukta saba.
Shule yetu tumeanza kutoa nafasi, tumeanza kutoa fomu za kidato cha 5, na kila Jumamosi tunafanya mitihani ya kujiunga kidato cha 5. Fomu zinapatikana Msimbazi Center duka namba 9. Shule yetu imetoa daraja la kwanza na la pili kwa matokeo ya 2022 na shule ikawa ya 7, lakini imetoa mtoto wa kwanza Tanzania nzima, imetoa mtoto wa tatu Tanzania nzima masomo ya biashara, lakini imewahi toa mtoto wa 7 Tanzania nzima katika masomo ya lugha na sanaa. Tunawachukua watoto wote wa michepuo ya biashara na michepuo ya lugha na sanaa. Karibuni sana wote.